Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote zinazotrend na kumake headline katika mitandao ya kijamii. Leo hii nataka nikusogezee story kubwa kuhusiana na HARMONIZE, ambapo HARMONIZE ameendelea kuwa gumzo katika mitandao ya kijamii, ambapo tunafahamu kipindi yuko katika record label ya WCB Wasafi inayomilikiwa na mtu mzima Diamond Platnumz, alikuwa ameshaanza project zake za kufanya ujenzi wa kujenga nyumba zake ambazo anataja kwamba aliweza kuziuza ili kuweza kulipa deni ambalo alitakiwa kulilipa ili kuweza kujiondoa katika record label ya WCB Wasafi. Sasa leo hii HARMONIZE kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kushare nasi picha ambayo inaonyesha ujenzi wa nyumba yake, ambapo nyumba hiyo amesema kwamba iko Mbweni na imeshafikia asilimia 80 ya ujenzi huo, na amedai kwamba gharama ya nyumba hiyo mpaka sasa hivi ilikofikia ina takriban shilingi milioni 700 za Kitanzania, ambapo inaonekana kuwa ni nyumba ya kifahari, ambapo watu wengi wameweza kumsifu kupitia akaunti yake ya Instagram na kudai kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa na akili, lakini pia akili ya kufanya maendeleo, kutokana na kwamba kuna baadhi ya wasanii wengi wamekuwa wakifanya kazi ya kimuziki, lakini tumeona wamekuwa hawana sehemu ya kuishi, wamekuwa wakiishia kupanga katika nyumba za gharama. Na miongoni mwa wasanii ambao wanatajwa kwamba hawamiliki nyumba ni pamoja na msanii Diamond Platnumz ambaye amekuwa akiishi katika nyumba ya gharama, ambapo inatajwa kwamba nyumba hiyo ni amepangisha. Sasa baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakitajwa kuwa na nyumba ni pamoja na msanii ALIKIBA, lakini pia Shilole pamoja na wengine kadha wa kadha ambao wamekuwa wakifanya biashara nje na mziki wa Bongo Flava. Lakini HARMONIZE leo hii ameweza kuonyesha dhahiri kwamba mziki wa Bongo Flava ambao anaufanya umeendelea kumlipa na mpaka kufikia kuamua kujenga nyumba ya kisasa au nyumba ya kifalme ambayo inaweza kuonekana kama hapo kwenye picha unavyoiona, ambapo amesema siku za hivi karibuni itaweza kumalizika na ataweza kuifungua rasmi na kuweza kualika baadhi ya watu maarufu kwa ajili ya kuweza kuizindua. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho ameweza kukionyesha HARMONIZE kwa mfano wa wasanii wenzake kwa kuweza kuonyesha ujenzi wa nyumba yake ulikofikia, kutokana na kwamba wengi walikuwa wakitamani kufahamu mafanikio ya HARMONIZE mara baada ya kutoka katika record label ya WCB Wasafi, ambapo wengi walikuwa wakimnanga na kudai kwamba mara baada ya kuondoka katika record label hiyo huenda angeweza kuanguka kimuziki, lakini pia kimaendeleo, hususan katika kazi ambayo alikuwa akiifanya. Lakini leo hii ameweza kuprove wrong na kuweza kuonyesha mafanikio ambayo ameweza kuyapata kupitia sanaa yake ya muziki mara baada ya kuondoka katika record label kubwa ya WCB Wasafi na kuanzisha record label yake ya Konde Gang ambayo kwa sasa ina takriban miaka 5 tangia ianze na imekuwa na mafanikio makubwa hususan katika muziki wake anaofanya. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.